Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza juu ya suala la deni, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza tufanye jitihada kwamba si kawaida, si uhodari, si ushujaa kuwa unadaiwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akatoa maelekezo kwa wale wenye kudai kwamba unapomdai mwenzio na ikathibitika kwamba wakati ule mlipokubaliana akulipe hawezi kulipa, Mwenyezi Mungu anataka uwe tayari kumpa muda, isiwe ndo sababu ya kumdhalilisha, isiwe ndo sababu ya kumtangaza, isiwe ndio sababu ya kumvunjia heshima, kwa sababu unamdai, alisema atalipa ndani ya mwezi mmoja, ameshindwa kulipa, sasa unamuadhiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in kana dhu usratin, ikiwa mwenye kudaiwa amekuwa na hali ngumu wakati ule hawezi kulipa, fanadhiratun ila maisara, huyu mdai ampe muda yule mdaiwa mpaka pale atakapokuwa tayari. Lakini wa antasaddaqu, kama anao uwezo mdai wa kusamehe na kufuta deni lote, khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua. Mwenyezi Mungu anatuelekeza, unamdai huyu, umechunguza, umegundua hawezi tena kukulipa. Mungu anasema ima ukimpa muda, lakini anasema ukisamehe kabisa ni bora zaidi na kuna malipo makubwa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kulifafanua hili akasema, man andhara musiran, mwenye kumpa muda yule anayemdai ambaye wakati ule kashindwa kumlipa, au wadaa lahu, au akamsamehe kabisa, adhallahu Allahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamweka mtu huyu kwenye kivuli siku ya Kiyama, tahta dhilli arshi, chini ya kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa hicho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine akasema, man nafasa an gharimihi, mwenye kumpa nafasi nafuu mdeni wake, kwamba huyu sasa kwa wakati huu hawezi kulipa, akaamua mdai kumpa nafuu yule, au maha anhu, au akamfutia kabisa lile deni, kana fi dhilli al-arshi yawm al-qiyama, atakuwa chini ya kivuli cha arshi mtu huyu siku ya Kiyama. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman kana fi hajati akhihi, na yoyote mwenye kuwa katika haja ya ndugu yake kumsaidia, kumpa nafuu, kumpa wepesi, kana Allahu fi hajatihi, Mwenyezi Mungu atakuwa katika haja zake mtu huyu kumsaidia. Kwa hivyo kama unadai na ukagundua unayemdai hawezi kukulipa kwenye wakati mliokubaliana, Mwenyezi Mungu anasema mpe muda. Lakini ukagundua hawezi kulipa kabisa, ukaamua kumsamehe, Mungu anasema kufanya hivyo ni bora zaidi. Baadhi yetu hiyo inakuwa ndiyo fimbo ya kumpigia yule mwenzie, kumdhalilisha, kumtangaza. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili. Anapokujia mwenzio akakuletea siri, maana yake hiyo ni amana akakukabidhi. Na akaieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo ya jumla tu, akasema idha hadatha ar-rajulu al-haditha, mtu atakapomueleza mwenziwe mazungumzo fulani, thumma altafata, kisha wakati anamueleza akawa anageuka kulia na kushoto, fahiya amanatun, hiyo ni amana. Na wanazuoni wakafasiri kule kugeuka kulia na kushoto, maana yake anaogopa, hataki mtu mwingine asikie. Kwa hivyo hiyo anakupa wewe taarifa kwamba jambo hili ni kati yako wewe na yeye. Ukifanya kinyume, umefanya khiana kwenye amana.
Huyu alipokuja ilikuwa wewe na yeye mkakubaliana, akishindwa kutokana na hali yake ilivyokuwa ngumu, usizunguke ukamtangaza, unaweka wazi siri ile, unavunja yale makubaliano, unafanya khiana kwenye amana, na kufanya khiana kwenye amana ni kosa kubwa sana. Imepokewa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alqatlu fi sabilillah, kuuawa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu, yukaffiru dhunuba kullaha, kunafuta madhambi yote, illa al-amana, isipokuwa dhambi ya kutotekeleza amana haifutwi. Kwa hivyo kama wewe ni mdai, Mwenyezi Mungu anasema wa in kana dhu usra, unayemdai akiwa na wakati mgumu hawezi kukulipa, fanadhiratun ila maisara, mpe muda mpaka atakapokuwa na nafasi. Lakini pia ukiamua kusamehe deni kabisa, kufanya hivyo ni bora zaidi. Na ndio hivyo hivyo wewe unayedaiwa, wewe unayetaka kukopa, jikague vizuri kwa uzito wa deni ilivyo. Ni kweli ni lazima ukope? Kama hakuna lazima hiyo, kimbia, kaa mbali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri.